Mtazamaji wa MSN Tanzania, jana ulikuwa ni ile siku muhimu sana kwa wanamichezo na wafuatiliaji wa michezo barani Ulaya, usiku wa tuzo maarufu sana za kimichezo, si tuzo zingine, ni usiku wa Ballon d'Or ambazo huwa zinatolewa huko, na kiukweli huwa ni tuzo ambazo zina mvuto sana, kwa sababu tunavyozungumzia mpira wa kidunia basi amini kwamba miongoni mwa ligi ambazo zinafuatiliwa basi ni ligi za Ulaya, na wapenzi wako kila kona wa timu ambazo zinashiriki kwenye hizo ligi. Jana ametangazwa mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or, huyu si mwingine ni Rodri, kiungo kutoka ndani ya kikosi cha Man City, lakini akiwa ni raia wa Spain, na zimezusha taflani. Maana yake tuzo zinapokuwa zimetoka huwa haziachi watu wakiwa wameridhika. Mara nyingi kila mmoja anakuwa na mtizamo wake, kwa hivyo zinapokuwa tu zimetolewa basi kila mmoja anakuwa na la kwake ambalo analisimulia. Wengine wanasema huyu hakudeserve, wengine wanasema alideserve. Basi niko na Jose, huyu ni mtaalamu wa masuala ya soka, lakini ni mfuatiliaji mzuri sana wa soka la Ulaya. Nataka tuambie yeye kwanza amezipokeaje tuzo. Rodri ndo mshindi wa Ballon d'Or 2024. Kwako ikoje?
Mi kwangu nafikiri kama haijakaa sawa. Naona kuna namna imefanyika, yani niwe muwazi kwa 100%, yani haijakaa sawa kabisa. Kwa sababu ingawa hizi tuzo wengi wanaweza kabisa, lakini unapobisha kwanza tuanze na kitu kimoja. Hizi tuzo wanaopiga kula ni makochi na makapteni wa timu za taifa ambazo zinajulikana na FIFA.
Ambazo ni wanachama wa FIFA na ambazo tunaamini kwamba ni miongoni mwa watu ambao ni wabobevu kwenye mpira.
Yani kwa mfano hata Tanzania pia tumo, maana kwamba hata Samatta naye pia alipiga kula. Kwa hiyo kapiga kula.
Samatta
Si kapteni Taifa Stars.
pamoja na yule nani Hemedi Morocco,
Hapana. Naam, Hemedi Morocco naye kapiga kula.
kocha wa timu ya taifa.
Kocha wa timu ya taifa na makapteni wa timu za taifa. Kwa nenda kubishana huko mtaani watu watabiri tujue ili kwamba wanaohusika kuchagua ni wakina nani.
Basi
Kwa hiyo nafikiri mwanzo nikaamua nianzie hapo.
Inawezekana Hemedi Morocco alimpa Rodri aise, na timu ya taifa inavyocheza hawezi kumuona Vini kabisa.
Sasa huo ni mtazamo wako bwana Ndaisenga, lakini mwanzo nilipenda kuweka hiyo wazi ili watu wawe wanajua, sio kwamba zinatoka tu, lakini pamoja na wao kupiga kula pia, lakini bado kuna majaji. Sasa watu wanacho doubt ni nini? Kwa sababu ukiangalia jana mchana mchana ukikaa mitandaoni tetesi tetesi za maplayer wa zamani wakubwa wakubwa ilikuwa inaonyesha kwamba mshindi ni Rodri. No, ni Vini. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda baadaye ikaja kuonekana atachukua Rodri. Baada ya hapo, baada ya muda pia Carlo Ancelotti naye head coach wa Madrid akatoa tamko kwamba vijana wake wote hamna kwenda, wabaki.
Hapo hapo kwenye Man United. Sorry, hapo kwenye Real Madrid. Kipi ambacho kimemfanya awazuie vijana wake? Kwa sababu si kawaida, mapema sana taarifa zilionekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wachezaji kutoka Real Madrid waliokuwa wa nominated kwenye hizo tuzo wao hawatoshiriki kwa maana ya kwenda kabisa. Kipi ambacho labda kilikuwa kimesababisha hiyo kutokea?
Carlo Ancelotti ni mtu mzima, alafu mimi katika makocha na waheshimu kwenye football ni yule Faza Carlo Ancelotti. Ni kocha mmoja na msimamo sana, yani kanyooka sana. Alishaona kwamba kuna kanamna hapa, kuna kamchezo, kuna vitu havijakaa sawa.
Sio kwamba alipenyezewa za majaji kwamba bana vijana wako hawaja qualify.
No, sio qualify. Ukizungumzia qualify kwa uwanjani, kwa mfano kama Vini ana sifa zote za kupewa Ballon d'Or.
Sifa zipi?
Uchezaji, creative, yani kwa mpira sasa hivi the best player ni Vini, Vinicius Jr. Kwa maana ya nini? Ni mbunifu. Yani hamna mtu mbunifu kama Vinicius. Ni mbunifu, ana score. Katika wachezaji ambao wanatokea pembeni wana score ni Vini Jr. Ndio maana unaona kuna kitu kimoja ni kutolewa, kwa mfano kama pale Madrid. Kwa mfano ukiangalia kama Mbappe, pamoja na Mbappe kwenda na ukali wake wote, lakini Mbappe asili yake ni winga. Unajua ukiangalia kwa mfano Madrid, Mbappe kinachomtesa, Mbappe wanamforce tu acheze ile, yani ni false 9, lakini wanaforce. Mbappe asili yake sio namba 9. Mbappe asili yake inatokea pembeni, lakini sasa ukiangalia mtu aliyoko pembeni hawezi kumpisha Mbappe. Yani ambaye ni Vini, yani Vini huwezi, yani Vini kwenye klabu yoyote duniani kwa sasa hivi akienda namba 7 wewe muachie.
Ni ya kwake.
Ni ya kwake. Yani huna cha kumweka Mbappe. Ndio maana unaona huna cha kumweka Vini. Yani lazima umweke Vini namba 7. Ndio maana unaona Mbappe kuna muda anastiki pale namba 9, anahangaika, kuna muda unaona naye Mbappe naye kamfuata Vini kule kule. Lakini Vini kuna muda kwa mfano hata game ya mwisho aliocheza na Barcelona ukiangalia.
Vini alikuwa anapika pembeni, anahangaika sana, anapika, anatoa pasi katikati, watu hawamalizi. Ila kuna muda Vini baadaye unaona isiwe tabu, ana uwezo wa kwenda yeye mwenyewe. Hiyo ndio quality ya maplayer ambao tunawataka, na tuna wachezaji wachache sana kwenye dunia sasa hivi. Mchezaji atoke na mpira pembeni aingie kati aje score ni wachache sana duniani sasa hivi. Na huyo kati ya wachache hao namba 1 ni Vinicius Jr.
Moja kati ya sifa ya mchezaji ambaye anachukua Ballon d'Or ni kuweza kuisaidia timu yake kuweza kufanya vitu vingi sana. Haiwezi kuwa kipigo cha El Clasico derby kimemnyima Vini kwa sababu alitepeta kabisa Vini.
Sasa El Clasico derby imechezwa leo, tuzo zinatoka kesho. Hao watu wameanza kupiga kura wiki mbili.
Si majaji wanaendelea.
Sasa ukiangalia kwa mfano, mimi nafikiri ni hujuma tu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hata ukiangalia haya kwa mfano ukisema hivyo, ukiangalia Rodri mechi 54 za mwisho alizocheza, kwenye mechi 54 za mwisho Vini amescore magoli 32, assist 18. Lakini Rodri kwa sababu alipata injury last time, kwenye mechi akacheza mechi 53, lakini ana goal 9, assist 14. Sasa just imagine.
Sasa ameisaidia timu kwenye sub assist.
Na ukizungumzia kwa midfielder, Rodri ni midfielder mzuri sana, lakini hakustahili kupata Ballon d'Or. Ila Vini ni the best player kwa sasa hivi na ndiye aliyostahili kupata Ballon d'Or. Kwa hiyo kiufupi nafikiri ni hujuma tu ambazo zimefanyika, ndio maana unaona Waafrika wengi wana doubt yao kwa sababu labda watu weusi hawastahili kupewa hizo tuzo, kwa sababu ukiangalia hapo katikati kabla ya Vini kuna watu weusi wengi sana wamefanya vitu vya maana, vitu vikubwa sana, kina Samuel Eto'o, kina Didier Drogba, lakini mtu wa mwisho wa mwisho kupewa tuzo ya Ballon d'Or ni George Weah peke yake, au kina JJ Okocha, wote hawajawahi kupewa hiyo tuzo. Wa mwisho alikuwa ni George Weah peke yake.
Sasa si hatuwapigii, yani hata sisi wenyewe wa Afrika hatuwapigii Waafrika wenzetu au watu wenye asili ya Uafrika wetu.
Hapana, sio kwamba tuwapigie, ila kwenye vigezo vya kuwapigia ni hao. Kwa hiyo kinachotokea, kwa mfano ukiangalia kama Vini nafikiri kila mtu amempigia kula. Mimi na uhakika kwamba ni ubadhirifu wa kula. Kwa hiyo nafikiri cha kufanyika ni kwamba wale majaji wanahesabu zile kula. Nafikiri sijui zile kula ziwe zinahesabiwa hata live labda. Ndio mimi ndio itakuja kusaidia. Kila mtu awe anaona.
Kuna kitu kimesababisha pia, moja ya kitu walichokitaja ni kwamba Vini haonekani kuwa na play fair vizuri, ile play fair mchezoni, na kwa hivi
Kwamba wanasema kwamba Vini ana fair play, afu pia akifunga magoli ushangiliaji wake sio mzuri, mara anakatika. Sasa
mara nakatika mara anavua shati.
tulikuwa inapokuja swala hata kwenye tuzo, kuna tuzo za mfungaji bora, kuna tuzo za mchezaji bora, kuna tuzo za fair play.
Ndio
Walikuwa wanatafuta fair play, walikuwa wanatafuta mchezaji bora. Sisi tunatafuta mchezaji bora, si fair play.
maana sio kwamba ndio maana hizi zina anatafutwa mchezaji bora, si mshambuliaji mzuri wala sio mfungaji bora wala sio winga mkali.
Yeah, tunatafuta mchezaji bora. Kwa hiyo nafikiri walichokifanya yani ni kwamba wamekosea. Sasa kuna kuangalia namna ya kujisafisha ndio watengeneza hadithi kama hizo. Lakini nafikiri kila mtu alikuwa anajua tuzo atapewa Vini. Sasa wengi wanakuwa labda wana wasiwasi kwa sababu labda ni rangi yake, labda kwa sababu ni mweusi, lakini ene yote tuache wao waliotoa, hatuna namna, na waliopiga kula pia sio sisi. Kwa hiyo maybe waliopiga waliona Vini, waliona Rodri anastahili, lakini kiukweli kabisa hapana, haikustahili. Na pia yani kwa sasa hivi tuzo za Ballon d'Or au hadi zote atakutolewa na FIFA imepoteza mvuto. Kwa
Zinapoteza mvuto kwa sababu wanyie sasa watu wengi hamtaki, kwa sababu unajua Vini anacheza Real Madrid na most of mashabiki wa Real Madrid ni mashabiki wa Man U kama unavyojua duniani kote wametapakaa, sio kwamba ndo wanatengeneza hizi rumors.
hapana, mimi nafikiri ni swala watu vijana mtaani wanakwambia ukiwa na D mbili ndio uelewe, lakini kwa hilo lilotokea alihitaji hata hizo D mbili. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa hali ya kawaida wewe ushawahi kumuona mtu mgonjwa anaenda kwenye shughuli? Yaani wewe unaumwa na magongo unaenda kwenye shughuli. Inawezekana kweli?
Si ulikuwa nominated?
Asi kwamba alistuliwa tu bwana, njoo kuna kitu fulani cha kwako. Na Madrid pia jana kuna vitu vingi vimetokea. Jana ukiangalia kule zile city ambazo kwa sababu wenzetu ukishakuwa nominated city yako inawekwa na jina lako linaandikwa, lakini jana baada ya Carlo Ancelotti kutoa ile kauli, na wao pia wameenda wameng'oa majina yale ya Vini. Wametoa jina la Vini kwenye city yake, wametoa jina la nani Jude Bellingham kwenye city yake.
Basi kwa na wao pia si unajua mbwai mbwai, wewe si umesema hawaendi watu wako. Sasa City wapo wengine wanakuja ambao pengine wangesimama nje.
Wenzetu wazungu unajua wanaga utaratibu huo. Kama hii ni city yangu, ni city yangu. Kama hii city ilikuwa ni ya Jose, hii city itakuwa ni ya Jose.
Sasa umeconfirm hauji?
Hata kama nimeconfirm siji, lakini city yangu mimi nabaki. Haiwezi pewa mtu mwingine, ndio alivyogo hivyo. Yaani ndio kikawaida ndio ipo hivyo. Kwa hiyo inaonekana kuna namna.
Sasa City ya mbele iache wazi ndugu yangu, wakati nyuma labda walibandika nyuma haukuona.
Kiufupi bwana Ndaisenga, inaposemekana kwamba inaonekana Madrid hawapo sawa na FIFA. Kuna shida kidogo. Kuanzia uongozi wa Madrid, kuanzia rais wa Madrid mpaka kocha. Kuna shida.
Na FIFA, kwa sababu kilichofanyika jana si cha kawaida kusema ukweli. Tuzo ilikuwa ni ya Vini, kila mtu, na pia Vini mwenyewe kwenye akaunti yake kaposti kwamba hata hichi ninachokifanya, hata nikifanya mara 10 zaidi ya hichi sitopewa hiyo tuzo. Kuna feel kwamba hapana, niamini mimi.
Makasiriko haya. Sizitaki mbivu hizi.
Niamini mimi. Vini hata
Tuje kwa nani? Tuje kwa Lamine.
Lamine Yamal.
Yes, mchezaji chipukizi. Hiyo haina doubt eh?
Kwa mimi no doubt anastahili kupewa, kwa sababu ni kijana mdogo mwenye miaka 17 na anachokifanya uwanjani kweli anastahili kupata. Kwa Vini sina shida, lakini pia hata kwa tuzo aliyopewa Martinez sina shida nayo.
Zote hazina shida.
Zote hazina shida, lakini kwa hiyo ya Vini, kwa Vini hapo ndo kuna shida.
Shida Vini.
Ni kila mtu alikuwa anajua ipo wazi. Na kusema ukweli, yani tuzo hizi zimepoteza kabisa mvuto tena. Yani inaonekana ile Ballon d'Or ni kama unajua kitu kama ni cha kupewa, inaonekana kama ni kitu cha mchongo. Kwa hiyo nafikiri wanaharibu hata watu.
Kwa tuzo za Ballon d'Or anaandaa si za watu wale wanakaa kama sisi MSN ndio tukasema tunaandaa tuzo ya mchezaji bora, tukawa tunampa mwanetu tunayemuona safi.
Sasa hapo ndo mtaharibu hizo tuzo, zitaonekana zina thamani, kwa sababu kwa mchukulie mfano sisi MSN, nyinyi MSN mnaandaa tuzo labda za mpe labda mchezaji bora, tuchukulie kwa mfano kwa sababu tupo Dodoma, labda mchezaji bora wa Dodoma Jiji, mkaweka watu ambao wenyewe mnawastahili wanafaa kupiga kula, baadhi ya watu fulani fulani na fulani, mkaweka majaji wenu, itaonekana watu wamepiga kula, alafu baadaye inakuja kutoka tuzo ya yule mchezaji ambaye hata kwenye matarajio ya watu haikuwepo, kidogo inaleta shida. Ingawa watu, yani kuna mijadala inatokea tokea mijadala mingi, watu wanakuambia kwamba labda kwa sasa hivi wameamua kubadilika, ameamua apewe kiungo. No, hapana. Ukiangalia kwa mfano Luka Modric 2018 alichukua tuzo Ballon d'Or ni kiungo, na mbele ya Cristiano Ronaldo, Messi, Benzema, wote wakiwa on fire. Alichukua, lakini watu hawakudoubt kwa sababu alikuwa anastahili. Lakini sasa hivi kwa sababu gani watu wamedoubt? Hapana, kwa sababu alikuwa hastahili.
Mimi nadhani wakutane wao kwa wao. Anapoingia Mwafrika, unajua Afrika sisi sio wadau sana wa kupiga kura. Kwa mwenyewe nadhani mara kadhaa unaweza kuwa unakutana na kitu WhatsApp kinakwambia piga kura, sio mpige kura mtu fulani. Unaweza ukaskip. Yamkini hizi kura watu hawaendi kupiga, zinatumwa mtandaoni. Inawezekana watu hawapigi. Ndio maana tuna blame watu weusi wenye asili ya weusi tulio wengi. Yamkini washikaji hawajapiga, Ulaya ndo wamepiga wengi, na Ulaya watampigia Vini kweli?
Hiyo ni mitazamo, tunataka kutajia watu ambao wana hiyo ruhusa ya kupiga hizo kura, kwamba ni makochi na makapteni wa timu za taifa ndio wanaostahili. Sasa kwa mfano kama Tanzania wanaostahili kupiga kura walikuwa ni watu wawili tu, Tastim lazima wapige. Lazima.
Vilitokea vitu vingi. Man City wana watu wengi wanaenda kwenye tuzo. Wametoa ndege ya club. Nasikia kuna wamba pale mtaa wa pili Man United nao sasa kwa sababu wa jamaa wanapeleka ndege kubwa, tuombe lift. Jamaa wametoswa.
Hata hizo nimezisikia, lakini ingawa sina uhakika nazo, nafikiri ni
Ni zenyewe. Jamaa amesema bana ndege nasikia imejaa. Hii ikoje?
kama hivyo ni labda ni no, sio roho mbaya, kwa sababu wale ni maadui pia, kwa huwezi jua, si vyema kuweka karibu kwa sababu ligi jua bado inaendelea.
Roho mbaya.
Sasa kumchukua adui na kumweka karibu sio jambo jema. Ni kwa sasa hivi ligi inaendelea, mpira unaga urafiki mpaka tufike.
Sasa uadui kwenye kusafiri.
Hawa wenye kusafiri kama mtu akapiga piga story pale akachukua vitu vyako.
Akachukua socks na boxer.
Haya mambo yapo, hata udada tu anaibiwa jezi, jezi inafichwa, ingawa wenzetu wakicheza jezi hawazitumii tena. Lakini sasa huku kwetu ambako jezi ya msimu huu ukipewa labda mpaka msimu uishe ndio unaweza kumpa mtu. Haya mambo yanawezekana, lakini
Yaani Ulaya nako kama ya Manula na Kamara yanatokea.
yanaweza yanatokea kaka, niamini mimi yanatokea. Uchawi wazungu wanaloga kuliko sisi, sio kwa tulogi, wazungu wanaloga sana. Niamini mimi. Wewe George Weah wenyewe watu wanajiuliza, wewe mganga wa George Weah nitafutieni na mimi, wewe mganga wa George Weah ndio mganga wa ukweli.
Ilikuwa
Ilikuwa George Weah akapewa Ballon d'Or na ndio mchezaji Afrika pekee alopata Ballon d'Or.
miaka na miaka sasa.
Miaka na miaka sasa inaenda na itaenda, tutazidi kuona inaenda. Kwa hicho alichokifanya Vini, mtanikumbuka kaka. Ngoja tuone. Vini hata afanye mara 10 zaidi ya mara 10 ya hichi alichokifanya, alichotuonyesha sisi msimu huu, hatopewa. Kwa sababu sasa just imagine wewe umpe mtu Ballon d'Or alafu unakuja kupewa sababu, unakuja kusema sababu sijui ana fair play, au ushangiliaji wake pia sio mzuri.
Sio kistaarabu anakatika.
Sasa sio kistaarabu anakatika. Sasa hayo ndio mambo ya Faisali hapo. Kwa hiyo nafikiri ni hujuma tu, lakini yani kiufupi kiujumla mimi naongea kwa uchungu sana. Wameharibu sana ile ladha ya Ballon d'Or, inaharibika sasa, inakosekana. Yani haivutii tena Ballon d'Or. Wala ukisikia labda FIFA labda wanatoa tuzo yoyote, inakuwa haina ladha tena, kwa sababu utakuwa unahisi ni mchongo. Kwa hiyo siku utakuja kupewa mtu sahihi. Na uzuri watu wa soka wapo wazi sana, kwa sababu mpira yani hamna kitu kipo wazi kama mpira.
Yaani mpira kila mtu anajua, hata ambaye hajasoma akiangalia tu mpira anajua. Sasa unapokuwa unampa mtu ambaye hastahili, unakatisha tamaa vijana pia, upambanaji, na hao pia wanaopenda kushangilia, wanaopenda kufuatilia, unawavunja mioyo. Itafika tu muda watu wanafuatilia club zao, wanafuatilia timu, lakini kija kwenye mambo si kuna tuzo ya Ballon d'Or si za nini, uone wakifuatilia. Mimi mdau sana mara nyingi ukiangalia hizo Ballon d'Or ikiwaga inaonyesha watu huku kwetu vibanda umizo, unakuta watu wamejaa hivi. Lakini ukiangalia kama jana baada ya kutokea hizo story, watu hawana tena time, na kilichotokea ndicho.
Kilichotokea ndicho. Huyu ni Jose, mchambuzi wa masuala ya michezo. Sisi MSN hatuna la ziada, lakini nataka nikuache na kitu ambacho kinaweza kikatufanya tuamini kwamba umetufuatilia. Tuachie comment, wewe unaonaje kuhusu tuzo za Ballon d'Or ziendelee na utaratibu huu au FIFA watafute utaratibu mwingine ambao unaweza kuwa ni mzuri zaidi, lakini ni upi huo utaratibu? Basi tudondoshee comment. Mimi Ndaisenga Rogers, asante, endelea kutufuatilia MSN Tanzania. Thank you.